Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Dominika ya 23 ya mwaka A wa Kanisa. Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya wema wa Mungu ambao haumwachi mtu kamwe katika upotevu wake. Daima Mungu anatutangulia kutuonyesha njia tupasayo kuipita. Yeye ni njia, ukweli na uzima. Kwa mfano wake, nasi tunaalikwa kubeba misalaba yetu na kumfuata. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 21 hadi ya 27. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Dominika ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba amempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu." Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Katika somo la Injili, Yesu anaanza kuwaonyesha wanafunzi wake ya kuwa imempasa kuteswa, kufa na kufufuka siku ya tatu. Mitume walikisha shuhudia kuwa Yesu ni Masia, yule ambaye walimtarajia toka Agano la Kale, na kwa sababu hii mitume walitegemea kupata makubwa kwa kuwa sehemu ya watu wa karibu wa Masia. Ukweli huu anaowaeleza mitume leo unakuwa ni ngumu kueleweka na kupokeleka kirahisi. Yesu kweli ni Masia aliyetumwa na Mungu, lakini Masia huyu ni mtumishi mwenye kuteswa, na hivi yampasa kuteswa na hata kufa kishapo kufufuka siku ya tatu. Kwa habari hii Yesu anafutilia mbali matarajio ya mitume waliotarajia kupata sehemu nzuri na ya heshima katika taifa lao mbele ya kiongozi wao Yesu Kristo, waliyemtarajia kuwa mfalme katika taifa lao. Yesu anawadhihirishia wazi mitume ya kwamba yeye haendi njia yao walioitarajia, bali kama mtumishi mwenye kuteswa anaelekea Yerusalemu kuyakabili mateso na kifo chake. Masia anawezaje kufa? Hapana. Petro anajaribu kumzuia na kumbadilisha mawazo Bwana wetu Yesu Kristo. Hasha Bwana, hayo hayatakupata. Jibu la Yesu ni la haraka na lenye nguvu. Nenda nyuma Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Shetani ni mpinzani wa Mungu, ni mvurugaji, ni mleta fujo, ni mkwamishaji, anarudisha nyuma mipango ya Mungu. Petro anafananishwa na Shetani kwa kuwa anamzuia Bwana wetu Yesu Kristo kuiendea njia inayotimiza mapenzi ya Mungu Baba. Ni kama yule Shetani aliyemshawishi Bwana wetu Yesu Kristo jangwani kuacha kumtumaini Mungu na kuelekeza mawazo yake katika mambo ya kidunia. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Katika nafsi ya Petro, kila mmoja wetu anaweza kujitambua vyema. Yeye aliyekuwa mwanadamu kamili kama sisi, wakati fulani akiwa jasiri sana na wakati mwingine mwoga kabisa. Wakati fulani sisi tunakuwa imara na waaminifu kwake Mungu Baba, lakini baadaye kama tawi linalotikiswa na upepo tunabadilika na kutenda kinyume.
Tunaahidi mengi, tunatekeleza machache. Licha ya hayo yote, Yesu aliendelea kumwamini Petro. Hakumwacha bali aliendelea kumsaidia akue katika imani na kubadilika, na hata mwishowe anamkabidhi uongozi wa kanisa lake. Ni funzo kwetu kuwa Bwana wetu Yesu Kristo haachi kamwe kutuamini. Hatatuacha kamwe wala kutusahau. Furaha yake ni mimi na wewe kubadilika na kuwa watoto wake wema. Kisha Yesu anawageukia wanafunzi wake na kuwaeleza sifa zinazompasa yule anayetaka kumfuasa. Mosi ni kujikana, yaani kuacha ubinafsi na kujifikiria mimi kwanza. Ubinafsi na umimi ni kikwazo katika kutimiza mapenzi ya Mungu Baba, na hivi kwa tabia hii tutashindwa kuurithi ufalme wa mbinguni. Pili, kuchukua misalaba, yaani kuvumilia mateso yetu ya kila siku ili hali tukidumu katika kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Kuyaona matatizo, mateso na mahangaiko yetu ya kila siku kuwa si kikwazo bali zawadi ya upendo wa Mungu kwetu. Tatu ni kumfuata, yaani kuchagua kumfuasa yeye Kristo aliye kielelezo na mfano ambao tunapaswa kuufuata na kuishi. Tunaalikwa leo kuishi kama iwapasavyo wafuasi kweli wa Kristo, kumfuata kwa mapendo na kuyakabidhi maisha yetu yote kwake. Tuombe leo hii neema ya kuwa kielelezo na mfano kwa kuishi maisha yapasayo wafuasi wa Kristo kwa kutimiza daima mapenzi ya Mungu Baba. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Pasco Mwajombe wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.